Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni katika kijiji cha Bunduki na kata ya Bunduki. Kata hii inapatikana katika wilaya ya Mvomero. Tumefika hapa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Martin Shigela, ikiwa ni mwendelezo tu wa ziara zake kuelekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Tumefika hapa katika kijiji hiki cha Bunduki, na mara baada ya kufika hapa, mkuu wa mkoa kama kawaida yake akatoa nafasi ya kusikiliza kero za wananchi, na mmoja kati ya watu waliopata nafasi ya kusikilizwa kero zao ni bibi yetu hapa. Bibi huyu alikosa kupata matibabu katika zahanati ya kata hii ya Bunduki kwa sababu hajavaa viatu. Tunazungumza naye sasa, ni kitu gani ambacho alifanya baada ya yeye kukosa matibabu kwa sababu ya kutokuvaa viatu?
Jina langu naitwa Laurentina Fwalala. Mimi ndani nilikuwa na mume wangu. Kuwa na mume wangu nimekaa naye miaka 20. Mwaka wa 20 mwaka jana akafariki. Sina mtoto ndani wala mume wangu hana ndugu. Walipomwona kanyogonyea ndugu wote wamemkataa. Nimekaa naye mpaka akafia mikononi kwangu, nikamzika mimi mwenyewe, hata msalaba peke yangu. Wa pili Mungu, sina mtetezi.
Bibi, ilikuwaje ukaenda hospitali na wakashindwa kukupa matibabu kwa sababu hujavaa viatu? Ilikuwaje?
Mimi nikafika pale, sijui ratiba ya pale, maana viatu sina hata nyumbani, umaskini wangu kama hivi, chakula tabu. Kwenda pale wanasema utaratibu wa hapa unaujua? Nikasema sijui mimi wa hapa. Anasema hapa bila viatu huwezi ukatibiwa, utaondoka. Wakati unapokuja hapa uvae viatu. Kwa kweli nikatoka pale mimi nikaondoka bila kutibiwa. Nilipotoka pale wakanichukua wa hawa wajirani wakanipeleka hospitali ya Maguruwe. Sina viatu mama bibi yako. Kwa kweli nikatibiwa
Na mwanzo hiyo hospitali ulienda ni hospitali gani hiyo ambayo?
Bunduki.
Hospitali ya Bunduki. Ulimkuta nani pale?
Nilimkuta mama Fatuma na Maki,
Ndio akakwambia kwamba huwezi kutibiwa mpaka uvae viatu.
mpaka uvae viatu utaondoka. Mimi nikaondoka
Ulivyofika kwa majirani walikupa hivyo, walikuazima viatu mpaka ukaenda kutibiwa Maguruwe?
huku Maguruwe. Wewe kama hali yako hafifu kama hivi, daktari wa Maguruwe hajali kiatu, ila anajali nini? Kupata tiba. Ndio amenipeleka kufika pale wajirani, ndio akanipima, anasema huyu bibi ana presha ya kupanda na kushuka na moyo mpana. Hata nilipokuwa hivi bibi yako mimi sifanyi kazi, mashamba ninayo, lakini sina mtu wa kulima. Hivi tabu tabu niliyokuwa nayo.
Hauna watoto?
Watoto wamekufa 6.
Kwa hiyo umebaki wewe mwenyewe.
Na kuna mtoto mmoja aliyokuwa ananiokoaga mimi na baba yake, mpaka vingine baba yake kafa huduma ya huyo mtoto aliyokuwa jela kufungwa bila makosa.
Okay. Na hapa kwenye hiyo hospitali ndo mara ya kwanza wewe kwenda au huwa unaenda na unapata matibabu?
Nilikuwa naenda uongo zambi, nilikuwa sina viatu, nilikuwa naenda sina viatu, natibiwa safi, naweka vipimo.
Ulikuwa unaenda umevaa viatu?
Sasa siku hiyo nilipoenda ndio wananambia huna viatu, huwezi ukatibiwa. Mimi nilipo basi naangamia.
Pole sana. Kwa hiyo
Tena nilitaka mimi ningekuwa na nauli nije Morogoro nikaende kwenye redio nini hii redio ya kutangaza.
pole sana bibi. Pole bibi. Pole pole bibi.
Tabu nilizokuwa nazo.
Pole sana. Una miaka mingapi wewe?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 75.
Wewe. 75.
Mtoto wangu wa kwanza.
Kwa wewe hujui miaka yako.
Mimi sasa yenzi ile, lakini kwenye miaka yangu mimi nafikia kwenye miaka 80 au 90.
Sawa sawa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe anatoa maagizo gani sasa kupitia kero hizi ambazo wananchi wameweza kuziwasilisha kwake na kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mvomero?
Kwa tutafanya sasa wiki ijayo.
Haya, hizi hapa zingine tena kuongezea wakati wanashughulikia.
Niwashukuruni sana.
Sawa? Haya.
Kwa hiyo mimi nasema na naelekeza kwamba wekeni mfumo mzuri. Nikija wakati mwingine nitatembelea kituo chetu cha afya, nitaangalia watu gani walienda kutibiwa, walitibiwa lini, na kama wengine wanatoka Rangari, nitayaomba hayo majina niwatafute kama walipewa hizo dawa. Nitayaomba hayo majina, kama aliandika nimemtibu na nimempa dawa, tutamtafuta. Mwenyekiti si yupo? Hata bibi yangu hapa na simu. Kwa hiyo mjipange vizuri. Sisemi madaktari wote ni watu wabaya. Wako wazuri, wako manesi wazuri, lakini wako wengine wana roho zao. Mwingine kaumbwa hivyo kadhalika.